Hospitali chache nchini Afrika Kusini zimeanza kutumia roboti na akili isiyoasilia, teknolojia inayozingatiwa kuwa ni ya siku zijazo. Hospitali ya Tygerberg ya Cape Town inaonekana kuwa kitovu cha uvumbuzi. Roboti tayari zinatumika katika upasuaji.
This is the cutting edge of medical technology in South Africa.
Hii ndiyo teknolojia inayotumika kwa matibabu nchini Afrika Kusini.
Now, these surgeons behind me are using the Da Vinci surgical system in order to do a prostate operation on this patient.
Daktari wa upasuaji walio nyuma yangu wanatumia teknolojia ya Da Vinci kufanya operesheni ya kibofu kwa mgonjwa huyu.
Now, the system has very nimble, sensitive arms which can get to parts of the body that are difficult for surgeons to ordinarily reach.
Mfumo huo una mikono ya roboti iliyo na uwezo wa kuingia katika maeneo ya mwili ambayo ni ngumu kwa daktari wa upasuaji kufikia. Hii ndiyo roboti ya upasuaji ya hali ya juu zaidi Afrika. Kuna roboti tatu kuu kama hii barani Afrika. Vyombo vidogo vinaiga mikono ya daktari wa upasuaji kwa usahihi mkubwa na safu pana ya mwendo zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Mgonjwa huyu anatarajiwa kurudi nyumbani siku moja baada ya upasuaji uliochukua masaa 3. Huu ni mfano wa faida kubwa ya kutumia roboti hii. Mgonjwa anapona haraka.
So it's helped us change to more
Mashine hii hutumiwa mara 5 kwa wiki. Daktari wa urolojia wa colorectal hutumia hii teknolojia mara 2 kwa wiki.
the outcome of patients when it comes to quality of life and their longevity is much, much better.
Daktari wa magonjwa ya wanawake hutumia hii teknolojia siku moja kwa wiki kutibu magonjwa mbalimbali.
So yes, we can take out cancer with a big open cut, lots of blood loss versus if you do it with this robot, the cancer will come up, but how the rest of your life will be is so much better because we've been able to preserve the integrity we just couldn't achieve and operate much more precisely.
Ni teknolojia bora. Teknolojia hii imerahisisha upasuaji na pia jinsi wagonjwa wanavyopona kwa haraka. Wagonjwa wanatoka hospitali kwa siku 3 baada ya matibabu, lakini hapo awali ingewachukua wiki 2 au 3.
So less blood loss hospital much better. This machine's used 5 times a week. It's
Roboti hutumiwa kwa kazi mbalimbali, sio tu kwa upasuaji. Zinatumiwa pia kuboresha hali ya afya ya wagonjwa ambao wamekuwa hospitalini kwa muda mrefu. Juanita hajaona familia yake kwa miezi 2. Anatumia roboti hii kuzungumza na wapendwa wake. Niliweza kuona tabasamu usoni mwako mara tu walipoleta roboti ndani ya chumba chako.
Yeah.
Ulikuwa unazungumza na nani?
That is my car.
Huyo ni mpwa wangu.
Ah, vizuri sana, ni mzuri sana.
Yeah, me.
Ndiyo, anapenda kuzungumza na mimi. Vizuri hivyo. Anaweza kuzungumza siku nzima. Ndiyo.
Hiyo ni nzuri. Namaanisha kuzungumza na wanafamilia wako ni vyema na itakuwezesha kupona pia.
Yes. Yes.
This is Kanya.
Hii ni Kanya, roboti inayoruhusu madaktari na wagonjwa kuwasiliana katika hospitali ya Tygerberg. Kwa hivyo, roboti ya Kanya imekuwa ikitembelea wagonjwa leo na hata ikaingia katika wodi ambapo ilimruhusu mgonjwa mmoja kuweza kuwasiliana na wapendwa wake ambao hawajawaona kwa zaidi ya miezi 2. Wacha tuone ikiwa ninaweza kuzunguka na Kanya ili nione kazi yake. Kanya ni roboti iliyotengenezwa kuhudumia wagonjwa wa korona, lakini sasa ina matumizi mbalimbali katika wodi.
Well, this has been amazing because with things like protective equipment, PPE, not being able to go to the bedside, we were able to take away the burden on human resources using this technology to take over that role.
Hii imetushangaza kwa sababu iliondoa kazi ya daktari au mhudumu wa hospitali kuzuru wadi za wagonjwa wa COVID. Ulikuwa huhitaji mtu yeyote kuvaa vifaa vya kinga ama kusimama karibu na mgonjwa wa korona.
So you didn't need somebody getting into PPE, you didn't need somebody standing at a bedside holding a tablet.
Sasa baada ya kufanya kazi hiyo mwenyewe, ilikuwa ya kustaajabisha sana.
And I know, having done some of that work myself, it was incredibly emotional.
Umesimama hapo ukishikilia kibao, mtu anasema kwa heri.
You're standing there holding a tablet, somebody's saying goodbye at end of life, it wasn't private.
Yalikuwa mambo ya kuhuzunisha sana.
And using this kind of technology, you can allow an intimate visit between the family member and the patient.
Na kutumia aina hii ya teknolojia, unaweza kuruhusu ziara ya karibu kati ya familia na mgonjwa.
Somebody operates the robot, but nobody has to physically be there.
Mtu anaendesha roboti hadi alipo mgonjwa bila kuwa huko kibinafsi.
So it increases your human resource, it connects people. I think a video call is so much more powerful.
Ukitumia hii teknolojia, unawapa wagonjwa nafasi ya kuzungumza na familia yao.
And in South Africa, where a lot of patients are far from home, families aren't able to come in to visit, it really helps create that connection.
Na huko Afrika Kusini ambapo wagonjwa wengi wako mbali na nyumbani, familia haziwezi kuwatembelea.
And technology has allowed us to do that, which is amazing.
Inasaidia sana kuunda unganisho hilo.
I think it's one of the good things that come out of COVID.
Na unajua, teknolojia imeturuhusu kufanya hivyo.
I would never have done this before, but we were forced to do it, and now we're able to take that technology into our spaces going forward.
Na nadhani ni mojawapo ya mambo mazuri ambayo tulijifunza msimu wa janga la korona. Singeweza kamwe kufanya hivi hapo awali. Na sasa tunaweza kutumia teknolojia hiyo katika kazi zetu.
Ubunifu mwingine ambao tunatumia hapa Cape Town ni programu ambayo inaruhusu madaktari kuamua ikiwa mgonjwa ana TB au la. Programu bado iko katika majaribio na watafiti bado wanakusanya data ya kutosha kutokana na matumizi.
Unakohoa? Usiogope, tunajua uko hapa kwa sababu una kikohozi. Kwa hivyo kile nitakachokifanya sasa, nitaanza kwa kusema mgonjwa nambari 0014. Hiyo ndio ishara kuwa tutaanza na wewe. Wewe ndiye mgonjwa nambari 0014.
Katika kliniki ya TB ya Scottsdene karibu na Cape Town, wauguzi hurekodi data ya kikohozi na kuipeleka kwa watafiti katika chuo kikuu cha Stellenbosch kusindika. Grant Theron, profesa wa sayansi katika chuo kikuu cha Stellenbosch, anaamini programu hiyo inaweza kupunguza muda unaotumiwa kubaini TB.
So the science behind it is that the architecture of the lung almost acts like a speaker and creates distinctive noise.
Kwa hivyo sayansi inaeleza kuwa mapafu ya binadamu hufanya kama kifaa cha sauti ambacho hutoa kelele tofauti.
So I like to think about it how we are all familiar with chest and that's technology that many of us have experienced.
Kwa hivyo napenda kufikiria juu yake jinsi sisi sote tunafahamu X-ray, na hiyo ni teknolojia ambayo wengi wetu tumepata uzoefu.
So instead of a visual picture, this is more an audio experience.
Kwa hivyo badala ya kuona picha tu, teknolojia hii inatumia sauti, na TB inaunda mabadiliko ya kimuundo katika mapafu ambayo ni tofauti, na kwa mpangilio wetu yanaonyesha uwezekano mkubwa wa kuhitaji uchunguzi wa TB.
And TB creates structural changes in the lungs, which are distinctive and in our setting indicate elevated likelihood of needing investigation for TB. And it uses a artificial intelligence-based machine learning approach where we have identified parts of the audio spectrum that are linked very strongly with the presence of tuberculosis.
Na teknolojia hii hutumia akili isiyo asilia, ambapo tumegundua sehemu za wigo wa sauti ambazo zinaunganishwa sana na uwepo wa kifua kikuu. Kwa hivyo hutafuta huduma hizo kwenye wimbi la sauti, na ikiwa utapata huduma hizo, inaweza kutambua wale walio na TB.
So it looks for those features in the wave of the audio, and if it finds those features, it can flag those as positive and should be investigated further.
Na kwa hivyo, kwa sababu simu za kisasa za rununu zina nguvu sana, ni rahisi kwao kuhesabu saini. Na ikiwa iko juu ya kizingiti fulani, sema kwamba mgonjwa huyu anapaswa kuchunguzwa zaidi.
It's used to rapidly refer who need critical further investigation, but that investigation is really expensive.
Inatumika kujulisha watu wanaohitaji uchunguzi muhimu zaidi, lakini uchunguzi huo ni ghali sana.
So it's to increase the efficiency of so that people who really need expensive to get the testing can get it.
Kwa hivyo ni kuongeza ufanisi wa rufaa ili watu wanaohitaji upimaji wa gharama kubwa waweze kuipata, na watu ambao labda wana kikohozi au sababu zingine wanaweza kutumwa kupata uchunguzi tofauti na muhimu kwa afya zao ambao hauhusiani na kifua kikuu.
And people who maybe have a cough for other reasons can be sent on their way to get other investigations for their health that do not have to do with tuberculosis.
Inaonekana utafiti katika utumiaji wa akili isiyo asilia na roboti inaboresha maisha ya wagonjwa na kurahisisha kazi ya daktari. Hii ni habari njema kwa mfumo dhaifu wa afya nchini Afrika Kusini ambao unahitaji kuboreshwa.